Pilkapilka za ununuzi wa bidhaa kwa ajili ya maandalizi ya sikukuu ya Idd ul Fitr zimepamba moto, si hapa jijini Nairobi pekee bali pia miji mingine. Msongamano unashuhudiwa ndani na pia nje ya maduka. Wengi wanaofika katika maduka haya ni wanawake na watoto wao, kila mmoja akitaka kujinunulia nguo za kisasa.
Watu wanapenda vitu zina shine siku ya Eid. Zamani ilikuwa fashion ni kwenye miguu na kifua peke yake. Sasa hivi utapata mpaka kwenye maungo iko pia. Sasa unaona kibisi imeongezeka nyuma na kwenye mikono.
Mabuibui ya rangi tofauti yaliyo wazi ndio yamependelewa zaidi. Mabuibui hayo yana marembo kama mifuko ya mbele na pia maua ya mitindo kupendeza katika sehemu mbalimbali ya mabuibui.
Siku hizi inakuwa side lace, net, yani kitu different.
Wanaume pia hawajaachwa nyuma.
Wanaume pia wanachukua kanzu zenye ziko na zipu. The latest ambayo iko sahihi ni kola, Chinese collar, alafu iko na zipu kwenye hapa katikati in between. Yeah.
Kila mtu ananunua yani choice yake. Kanzu, watu mzima anapenda kanzu, kofia, masbaha, nini.
Isiwe malengo yetu ni mashopping, wala isiwe malengo yetu ni kuangalia vyakula, je, vimekuwa ghali, vimekuwa rahisi. Mabadiliko makubwa yanayotakiwa ni mtu kubadilika kiibada.
Kulingana na wanamitindo, walimbwende siku hizi hupenda kuvaa skati za rangi mbalimbali na za maua maua, kisha wakavaa na buibui la wazi.
Kila Eid wanawake wengi lazima wanunue buibui, ndio pambo letu la wanawake na stara ya wanawake.
Palazo pia ni moja ya mtindo wa mavazi ya kike ambao umetia fora siku hizi. Palazo ni suruali ndefu ambayo ni pana, upana wake umeifanya kidogo ifanane na skati. Palazo huvaliwa na vimono au mabuibui ya wazi.
Ukivaa open something iko ndani utaonekana vizuri na fashion yake itakuwa mzuri. Fashion yote itaonekana nje, pia yako itaonekana fashion.
Una match na hiyo black ukivaa chini colored itaona mtu vizuri.
Manukato pia yamekuwa yakinunuliwa kwa wingi.
Eid Mubarak to all Muslims. Kula am antum bikhair. Sisi tunafurahi kama Eid inakuja. Kwa naenda kusalimia watu, families, friends, brothers, sisters.
Halima Gongo, NTV, Makala Ulimbwende.